Zitafunguliwa tarehe 30 mwezi huu, huku muhula wa kwanza wa shule zinginezo ukianza rasmi. Aidha, ni wakati sasa kurejelea kalenda ya kawaida baada ya janga la korona.
E Mungu twa
Kalenda ya shule inatazamiwa kurejea kawaida baada ya kufunguliwa kwa shule wiki ijayo. Hii ni kulingana na katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang, ambaye alisema kuwa watoto milioni 4 wametathminiwa mwaka jana pale ambapo kulikuwa na mrundikano wa kalenda ya elimu.
This is the year that we did five examinations, like say four examinations and an assessment. We were able to assess more than 4 million children, and we would want to take this opportunity to thank our teachers, to thank our parents, and to thank all the stakeholders for the good work that they have done. We would also want to acknowledge the role that the media played.
Shule zinatarajiwa kufunguliwa tarehe 23 Januari Jumatatu, huku wanafunzi wa msingi sekondari wakitarajiwa kurudi tarehe 30 Januari.
To the stakeholders in the sector that now we have reverted back to our normal calendar. Our children will be opening the schools on Monday. I would want to give an assurance that the necessary resources that is supposed to be released by government is ready and will be with the schools in terms of capitation. And on Monday, the continuing students will be opening. On 30th, we shall have our junior secondary. On 8th, we shall have our Form 1s going to school.
Kipsang amesema wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza watafanya hivyo Februari 8. Kipsang amesema rasilimali muhimu ambazo zinatakiwa kutolewa na serikali ili kuwezesha mpito laini ziko tayari.
The CS and all of us, we have been guided on capitation of junior secondary, and the CS will go into detail on that. But as I end, I would want to thank my colleagues, the PS for Internal Security and National Administration, Raymond Omolo, and Engineer Tanui in the Ministry of ICT for the support that they gave us at the technical level. And it has only been possible because of delivering as one in government. The CS will also mention at some point on the rapid response initiative that we are all aware, which we've been carrying around the country. And at this point also, I would want to thank the media team because where the
Baraza la Taifa la Mtihani wa Kenya lilitoa tarehe za usajili watahiniwa ambao watafanya mtihani wao wa kitaifa mwaka 2023. Afisa mtendaji mkuu wa KNEC David Njengere amesema kuwa usajili utafanyika kuanzia Februari 31 hadi Machi.